Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam. Akakagua sehemu ya magari na kukuta mrundikano wa magari zaidi ya 50 yanayodaiwa kuwa ni ya polisi na kwamba yaliingizwa na ofisi ya rais tangu Juni 2015 na mtu asiyejulikana. Viongozi wetu wakuu wa mamlaka ya bandari, polisi, TAKUKURU, TRA na vikosi mbalimbali wamekana kuyafahamu magari hayo. Nafikiri ninyi wote ni mashahidi, muone hii nchi inavyochezewa sasa. Naomba vyombo vyote vinavyohusika mshirikiane kunipa taarifa ya magari haya yaliyoingizwa pamoja na magari ya serikali, JPM amesema. Nataka wapatikane wote waliohusika, haiwezekani mtu tapeli anakuja hapa anakuja na jina la rais. Natoa siku 7, amesema Mheshimiwa Rais. Mawaziri wangu naomba mfanyie kazi zenu, mfanye kazi yenu. Kama mhusika hajapatikana, naomba sheria za nchi zitumike, tuyagawe magari haya kwenye hospitali mbalimbali nchini. Rais Magufuli amedaiwa kufahamu taarifa hizo za kuwako kwa magari hayo kupitia vyanzo vyake muhimu na kuwataka viongozi wenye dhamana kusimamia kazi zao na watu hao ili kuepusha udanganyifu unaoendelea nchini. Idadi ya magari aina ya ambulance yamezua sintofahamu mbele ya rais baada ya mamlaka ya bandari kusema ni zaidi ya 50 huku TRA wakisema ni zaidi ya 30. Naomba haya magari ikibidi yagawiwe kwenye mawizara ya serikali ikibidi, amesema rais. Amesema magari haya ya polisi yatolewe haraka na kuwataka mawaziri wake washirikiane na kuwasiliana katika ufanyaji wa kazi. Amesema haya baada ya kugundua uwepo wa magari yaliyoingizwa kinyemela nchini ambayo yamefichwa kwa takribani miaka miwili sasa kupitia uingizaji wa magari ya polisi. Anatoa agizo kwa IGP. IGP, kwenye ofisi yako kuna madudu sana, ila nimekuweka wewe pale ili uyafukue na kuondoa madudu pale ofisini kwako, hata kama ni rafiki yako. Hizo ndo dondoo za mawili matatu yaliyojiri mara baada ya Mheshimiwa Rais kufanya ziara ya kushtukiza kwenye bandari ya Dar es Salaam. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment, kisha pia una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.